Wakaanza kufanya nini? Kushangaa. Sasa ndio tunaanza hapo kwenda mbele kidogo. Katika kanisa mahalia kuna makundi mawili ya viongozi. Kundi la kwanza ndilo linaloitwa kundi la watu gani hao? Ndio nataka kusikia kutoka kwenu sasa. Kundi la kwanza la viongozi. Hebu sema kwa sauti wewe unayesema huko. Maofisa wa nini? Jamani hapa maofisa wa nini? Maofisa wa kanisa. Hilo ndio kundi la kwanza la viongozi katika kanisa mahalia. Na kundi la pili la viongozi ni watu gani sasa? Kutokea jamii nani maofisa amejibu huku sasa? Rafiki anasema maofisa wa conference. Mimi nazungumzia kanisa mahalia. Makundi mawili ya viongozi katika kanisa mahalia. Sasa ndio huko amejibu kwamba maofisa. Hilo ni kundi la kwanza. Sasa kundi la pili ni ipi? Wakuu wa idara. Jamani, tunakwenda wote pamoja. Niliwaambia hivi vitu vinaweza vikawa hata uvielewe tu vinapita tu unasema hii ni kitu gani? Kumbe ni vitu vya msingi sana unapokuwa mshiriki katika kanisa la Wasabato. Hivi ndivyo vitu vya unatakiwa kuvielewa elewa vya kwanza kabla hapo ya vingine vikubwa zaidi. Ukishindwa kuelewa hivi, hata wewe tu sasa unaweza kuelewa vingine. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba huyu ni nani, kiongozi, kusema kiongozi, huyu kiongozi yuko kwenye kundi gani? Na tukisema mkuu wa idara yuko kwenye kundi gani? Kwa hiyo tuna maofisa, kundi la kwanza la viongozi, kundi la pili la viongozi, tuna wakuu wa idara. Na sasa kuna changamoto ya kuchanganya mambo. Sio mtu anasema idara ya mashemasi. Jamani, hivi mashemasi ni idara au sio idara? Huku kama leo tunakuwa muhimu sana. Mashemasi ni idara au sio idara? Chama cha PF ni idara au sio idara? Mmekuwa wajanja. Basi leo tuna idara lakini tuna vyama. Hapo katikati tunaendelea kujifunza juu ya habari ya chama cha wanaume ndani ya kanisa. Tumejifunza juu ya habari ya chama cha wanawake Dorcas ndani ya kanisa. Hivi ni vyama pamoja na vingine, viko vingi tu. Kwa sasa hivyo ndio tunavyovifahamu, na vyama vya vijana viko hapo, lakini basi kuna idara. Sasa katika kundi la kwanza la viongozi ambao tumesema ni maofisa wa kanisa, hapa tuna viongozi kadhaa. Sasa tusaidiane pia kuwataja ili iingie vizuri kichwani. Kwenye kundi hili la kwanza sasa sio kutoka hapa. Kwenye kundi la kwanza tunasema maofisa wa kanisa, hebu taja mmoja wao. Wazee wa kanisa upande huu au wametaja wazee wa kanisa huku, hiyo ni moja. Upande huu nani? Karani wa kanisa yuko kwenye kundi la maofisa. Haya, wewe watatu hapo. Mhazini wa kanisa. Jamani, kule nyuma tuko pamoja, punga mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Mhazini wa kanisa namba 3. Upande huu nini? Mratibu wa waliofanya nini? Waliofanya nini? Waliovutiwa. Tumefika wangapi hapo? Sio wanne hapo. Tumalizie watano sasa. Jamani, mkuu wa huduma binafsi yuko kwenye hilo kundi au hayuko kwenye hilo kundi? Wanaosema yupo kwenye hilo kundi, nyosha mikono kwa nguvu sana, nyosha kwa nguvu sana. Mnakaribia kupatia. Wanaosema hapana, hayumo humo, punga mkono kwa nguvu.
Wanaosema kwa kweli, kwa uaminifu kabisa mbele za Mungu mimi sijui. Punga mkono. Afadhali bwana, mmekuwa waaminifu, kwani waaminifu. Huyu mkuu wa huduma hayumo. Tuendelee sasa tupate jibu kutoka. Mashemasi wakuu. Jamani, ni hayo makundi, ni kundi la kwanza lina watano tuliotaja. Kwa hiyo kuna wazee wa makanisa, tuna mashemasi wakuu, kuna karani wa kanisa, kuna mhazini wa kanisa, alafu kuna mratibu wa waliovutiwa. Hao ndio wako kwenye kundi la kwanza la maofisa, na hawa ndio hukaa na kutafakari mambo kwa kina kabisa kabisa. Wakati mwingine tunakuja kwenye baraza ya kanisa, halafu wazee wa kanisa wanaanza kubishana kwanza kwenye baraza la kanisa. Yaani ajenda imekuja, wazee hapa wamesema wako nane hapa Segerea. Tumeingia kwenye baraza la kanisa, wazee wenyewe kwanza wanaanza kushangaa shangaa ajenda kwanza. Labda wanaoelewa ajenda wako wawili, wengine wote sasa wanashangaa shangaa ajenda iliyoletwa. Na mzee wa kanisa tena ananyosha mkono kuupinga tena hiyo ajenda. Mhazini naye ananyosha mkono kumpinga nini hiyo ajenda. Sasa karani naye huyu yuko karibu na mwenyekiti kabisa hapa, ambaye ni mzee wa kanisa, naye tena ananyosha mkono anaipinga ajenda. Sasa hilo baraza la pili itaisha tena? Haiwezi. Kwa hivyo hawa maofisa wa kanisa hawa lazima wakutane pamoja, wachakate kuona hili baraza linaloenda kesho lina ajenda kadhaa mbili tatu hizi, hebu tuzipatie mwelekeo wake. Tunataka kanisa lielekee wapi? Ndipo wanatafakari hii ajenda. Kwa hiyo tunapokuja kwenye baraza la kanisa, tayari kuna watu wale maofisa kwanza wameshaona linafaa kuletwa kwenye baraza la kanisa. Haiwezi kuja tu hivi imetoka hewani. Ndio maana baraza la kanisa hatupokei ajenda ya mezani tunakuja na hiyo ongezeeni. Hatuna ajenda hizo kwenye baraza la kanisa. Ajenda zinazoingia kwenye baraza la kanisa zimeshajadiliwa huko na mchungaji ameshazifahamu na hao maofisa wameshazifahamu na wana kile ambacho wanatamani kama kingeelekea, kama ingekuwa imekaa vizuri iende huko, wanajua. Kwa hiyo wanapokuja kwenye baraza la kanisa, hatutegemei wazee waanze kubishana kwa ajili ya ajenda fulani. Hatutegemei mhazini wa kanisa abishane na ajenda fulani. Hatutegemei karani wa kanisa abishane na ajenda fulani. Hatutegemei shemasi mkuu abishane na ajenda fulani. Hapana. Tunategemea hizo ajenda wameshaona zilivyokaa, na sasa kwa hiyo kwenye baraza la kanisa tunaanza kujadili na ajenda inaenda vizuri, maana imeshafikiriwa sana na hawa viongozi wetu wakubwa waliotangulia. Kwa hiyo tunapokuja tunachukua muda mfupi kwenye baraza la kanisa, lakini muda unakwenda kwenye baraza la kanisa, ajenda moja tangu asubuhi mpaka saa 12, na wali unapikwa na chai inanyweka na vitu vyote mpaka jioni. Sasa mko mnajadili ajenda ngapi? Mbili. Ajenda mbili tangu asubuhi mpaka jioni. Kumbe huko ndani wazee wenyewe kama wanabishana kwanza wenyewe kwenye ajenda. Hiyo ajenda haiwezi kuisha. Kwa hiyo ajenda hiyo tunaichakata huku, tunaimaliza, ndio tunakuja mbele ya baraza la kanisa. Maofisa hao watano hao wameshaangalia mwelekeo wa hiyo ajenda. Wanachofanya ni kuwatia moyo wale wenzao angalau wasikilize vizuri ambayo wao waliyafikiri. Kwa hiyo sio lazima ajenda iende kama mlivyofikiri kwenye kikosi cha mkiwa kule ndani na mtapata akili nyingine, na mwisho mnapiga kura na kile kinachoamuliwa kwenye baraza hilo basi kinakuwa kimeamuliwa na mambo yanakwenda. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo viongozi wengine, kundi linalobaki ndilo linaamua idara. Sasa idara ziko nyingi zaidi ya 10, karibu idara 13. Kwa hiyo ujue kutofautisha kati ya idara na chama. Lakini hatuna vyama vingi hata hivyo. Tuna chama cha Dorcas, tuna chama cha wanaume. Ukija pale kwenye idara ya vijana kuna vyama vimeongozana pale. Wewe unajua kutofautisha kati ya chama na idara. Useme tu idara ya PS. Sasa wewe Mwadventista kweli?
Umebatizwa miaka imepita. Tena mwingine mzee wa kanisa sema idara ya PF, idara ya adventurers. Sasa wewe mzee wa kanisa unasema idara ya adventurers, unalifahamu kwa nini kanisa? Ni vizuri kulifahamu kanisa kwamba hili ni chama na hii ni idara, ndipo mambo yanaweza kwenda vizuri. Sasa ndugu zangu, katika makundi haya yote haya kuna viongozi hao ambao wanasimama kama viongozi, kuongoza katika ofisi mbalimbali, lakini kuongoza pia katika idara mbalimbali. Na jambo ambalo kanisa kuzingatia, viongozi hao wote ambao wanatumika wameitwa na Mungu mwenyewe kutumika. Hata kama tulikaa tukachagua mzee wa kanisa, tukachagua shemasi, tukachagua si mhazini, ni lazima tutambue ya kwamba anayefanya lile zoezi la kuchagua ni Mungu kupitia hivyo vikao vilivyokaa kuchagua. Katika nyakati zilizopita, Mungu alitumia njia mbalimbali kuwaita watu. Alitumia yeye mwenyewe wakati fulani aliita kwa sauti yake. Wakati huu Musa yuko mahali fulani, yuko anachunga kule mlimani, anaona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Mungu anamuita pale pale, anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana hapa mahali unapokanyaga ni mahali patakatifu. Anamuita, anaanza kumpa maelekezo. Kwa hiyo wapo viongozi walioitwa na Mungu moja kwa moja kwa sauti yake mwenyewe, lakini wapo viongozi ambao waliitwa na Mungu kupitia manabii, kupitia ishara mbalimbali, miujiza mbalimbali. Mungu aliitumia kuita watu katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini sasa Mungu anawaita watu wake kupitia vikao mbalimbali, ndipo watu wanaitwa kuwa viongozi. Kwa hiyo ni muhimu kutambua hili. Katika kitabu cha Isaya ibara 9 fungu la 1 anasema, nisikilizeni enyi visiwa, enyi kabila za watu mlio mbali sana, Bwana aliniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Yeremia naye anasema hivyo, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Jambo la msingi tunaloelewa hapa ni kwamba viongozi wanaitwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapoitwa kuwa kiongozi, jua ni sauti ya Mungu inazungumza pamoja na wewe, na ukielewa jambo hili itakusaidia kwenda vizuri katika uongozi wako. Kuna watu wanazila kazi, yaani amechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, anafika mahali mambo yanakuwa magumu, anasema hata kazi yangu naiacha. Anaiacha kwa nini? Eti fulani kaniudhi. Mtu amekusanya mavitabu mhazini wa kanisa anakuja kutupa kwenye ofisi ya wazee wa kanisa. Nini? Naacha hii kazi. Nini? Fulani kaniudhi. Wale ni viongozi wasiojua ya kwamba Mungu ndiye aliyewaita. Ukijua ya kwamba Mungu ndiye aliyekuita, hutazila kazi. Hakuna kitakachosimama mbele yako kinataka kufanya ukate tamaa kufanya kazi. Siku zote utamtegemea Mungu aliyekuita. Ukishajua ya kwamba mimi nimeitwa na Mungu, siku zote ukikutana na changamoto katika uongozi wako, viongozi, nisikilizeni vizuri, utamgeukia Mungu aliyekuita, mwambie Mungu, wewe ndiye uliyeniita, na Mungu atakuwa tayari kuweza kusikia na atakusaidia. Usitafute ofisi, yaani usitafute uongozi. Maana kuna watu pia wanatafuta uongozi kwa kupiga debe pembeni. Juzi tulisikia hapa mtu anaongea juu ya habari ya kupiga kampeni. Usipige kampeni kutafuta uzee wa kanisa. Usifike mahali ukapiga kampeni uwe shemasi. Usifanye hivyo. Usitafute ofisi, acha ofisi ikutafute. Haleluya. Katika nyakati za nyuma unaweza kuna mafungu kama Timotheo, nafikiri Timotheo wa kwanza 3 kama sijakosea, ambapo anasema ya kwamba mtu akitaka kazi ya uaskofu Atamani kazi njema. Sasa mtu anaweza kufikiri kwamba kumbe ni kuitafuta tu. Kwa hiyo watu wengine wanaelewa vibaya, anaanza kuisaka. Anasema nimetamani. Kumbe ametamani kuwa mzee wa kanisa kwa maslahi binafsi. Na wakati Paulo anaandika hili fungu kwa Timotheo, anaandika fungu hili wakati ule kuwa mzee wa kanisa au kuwa kiongozi tuseme wa kanisa lilikuwa sio jambo jepesi, ndugu zangu. Viongozi walikuwa wanaandamwa na mateso. Viongozi wakati fulani ilibidi wafe. Neno la kuwatia watu moyo watamani kuwa viongozi, Paulo anaandika anasema anayetamani kazi ya uaskofu huyu atamani kazi njema. Ilikuwa sio rahisi mtu kusema na mimi niwe kwenye ofisi hiyo, maana watu walikuwa wananyongwa. Watu wanachinjwa, wanauawa. Kiongozi wa kanisa kipindi kile ilikuwa ni matatizo, ni vurugu. Lakini kwa kadri siku zilivyoendelea huku mambo yamebadilika, ofisi zimekuwa kama nzuri nzuri hivi, kuna mambo laini laini hivi yanaonekana kama kuna faida faida fulani ambazo ni tofauti na kipindi kilichopita. Na sasa saa hizi watu hata wanatafuta kupiga kampeni ili awe mzee wa kanisa. Ni tofauti na ilivyokuwa kule nyuma. Kama mazingira ya kule nyuma yangalikuwepo hata sasa, hakuna mtu hata angekuwa anatamani kuwa kiongozi. Ilikuwa sio mchezo wakati ule. Lakini wakati huu kila mtu anatafuta kuwa kiongozi. Kwa hiyo wanatumia watu mbinu za kuwa viongozi, wanatafuta kuingia ofisini wakati hawajaitwa na Mungu kuingia ofisini. Ukitafuta kuingia ofisini kwa mbinu zako, utapata shida sana katika uongozi wako, maana Mungu atasimama mbali na wewe. Lakini ukiacha Mungu afanye kazi yake ya kukulinda katika uongozi fulani, hata utakapokutana na changamoto, Mungu atasimama pamoja na wewe. Haleluya! Na Mungu huyu huyu ndiye aliyesimama pamoja na Musa. Wakati fulani Musa, katika kitabu cha Hesabu 12, wakati fulani Musa pamoja Miriam pamoja na Aaron, hawa walikuwa ni ndugu zake Musa. Na Musa alikuwa ameoa mwanamama mweusi. Sisi tuseme wa Kiafrika au tuseme nini, lakini mweusi. Lakini sasa hao wakawa wanatazama, wanaona kama Musa hafai hapo kuwa kiongozi. Kwa hiyo mwanamke aliyeoa huyu, kwa hiyo Mungu anaweza kumkubali na huyu mwanamke? Wakaanza kusema maneno mengi mengi ya kumbeza Musa. Lakini kwa sababu Musa aliitwa na Mungu kuwa kiongozi wa taifa la Israeli, kwa sababu tu Mungu alimuita, Mungu akasimama pamoja na Musa, na Mungu akampiga ukoma dada yake Musa, kwa sababu alikuwa anamshambulia Musa, kiongozi aliyeitwa na Bwana. Na Aroni alipotazama huyu dada amekuwa na ukoma, akasema, Musa, tafadhali Bwana, yasiendelee haya. Maana pengine ilikuwa inatoka kwake inakuja na kwa Aroni naye pia. Sasa Aroni akawahi mapema, akasema, kwa sababu hili ni kome kabisa, tunaomba tafadhali, tumetenda mambo mabaya. Unakuta mtu anasema hili lisiendelee, tumetenda jambo baya. Ndugu zangu, kuna mambo ambayo yanatukuta katika maisha yetu kwa sababu ya kubeza viongozi ambao Bwana amewaita kutumika ndani ya kanisa. Unaona Mungu amemuita mtu kusimama kama mzee wa kanisa, anasimama kama shemasi, anasimama kama waziri wa kanisa. Ndugu zangu, tusiwabeze hao viongozi. Usalama wetu ni kuwaombea ili wafanye kazi vizuri kama Bwana alivyokusudia. Kuna wakati tunabeba mambo mazito mazito, majanga yanayotukuta katika maisha yetu, hatujui kwa sababu tumewabeza viongozi ambao Bwana amewaita kutumika. Kwa hiyo Miriam akapata ukoma, na wale walipoona wanasema hey, kwa sababu kulikuwa watu na Miriam wakati tunasema sema, bila shaka ikitoka tu kwa Miriam ndugu wangu, Miriam akawahi akasema, Musa, tafadhali jambo hili lisiendelee, tumetenda upumbavu. Akaenda kuungama. Kama uliwahi kumtukana mzee wa kanisa, kabla mambo hayajaenda mahali kwa mabaya, ni vizuri kwenda kumwambia mzee, samahani sana, nilitenda upumbavu, hebu tuombe pamoja jambo hili liishi. Akaomba na jambo hili ikabidi huyu Miriam ambaye mfungwa kidogo hivi ya kambi akae mahali fulani atulie huko. Kwa hiyo Mungu ameita wanaume na wanawake katika nafasi mbalimbali Kwa kadri yeye mwenyewe anavyoona ya kwamba yafaa. Kwa hiyo ndipo anasema na kwa wanaume na wanawake katika kitabu cha The Acts of Apostles ukurasa wa 134 anasema na kwa wanaume na wanawake Mungu amekabidhi jukumu la kufanya utajiri wa Kristo usiochunguzika ujulikane. Hapa ninasisitiza kwamba Mungu ameita wanaume na wanawake kuwa viongozi katika kanisa. Kwa hiyo wanaume na wanawake wameitwa na Mungu ili kuweza kuliandaa kanisa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili na kutumika na kanisa kutimiza utume wa kanisa. Kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anayefanya wito huu, si mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe anafanya wito huu. Na Mungu anapotuita kama viongozi, kila mmoja, huu ni wito wa binafsi, kila mmoja anaitwa kwa kazi maalum. Wewe umeitwa kuwa mzee wa kanisa, umeitwa kuwa mzee wa kanisa mwaka huu. Wewe umeitwa kuwa bawabu mahali fulani, umeitwa kuwa bawabu mahali fulani. Wewe umeitwa kuwa mwazini wa kanisa, umeitwa kuwa mwazini wa kanisa. Wewe umeitwa kuwa shemasi, umeitwa kuwa shemasi. Kwa hiyo kwa kadri Mungu alivyoona kwamba yafaa, kila mmoja ameitwa kwa nafasi yake binafsi. Ndipo Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 ukurasa 245 anasema wakati Mungu anapomuita mtu kufanya majukumu fulani kwa ajili yake, haweki juu yake pia mizigo ambayo watu wengine wanaweza kuibeba. Majukumu hayo yaweza kuwa muhimu, lakini kulingana na hekima yake mwenyewe, Mungu humpa kila mmoja sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo ulichopewa kutumika kwacho, tumika kwacho. Mwingine naye amepewa hiki, naye anatumika kwa hicho. Mwingine amepewa hiki, anaendelea. Lakini wito huu ni wito ambao una makusudi maalum. Tumeitwa kwa kusudi maalum, na lazima uelewe kama kiongozi kwamba mimi kiongozi niwe mahali fulani, nimeitwa, kuna kusudi ambalo Bwana ameniitia kwalo. Kwa hivyo Mungu anapokuita ana kusudi kubwa, na anataka ya kwamba tuweze kutumia juhudi zetu zote kuhakikisha ya kwamba kile kitu ambacho Mungu ametuita kwacho tunamtendea haki. Anatuita ndani ya kanisa lake kutumika ili kuhakikisha ya kwamba kanisa lake linakwenda vizuri. Na katika Petro wa kwanza 2 fungu la 9 anasema wapate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita toka gizani na kuingia katika nuru yake ya ajabu. Ndio kazi sana kumwona Mungu, kutangaza fadhili zake kama viongozi. Bwana anatuita kufanya kazi hiyo. Ni wito ambao kwa kweli ni wito wa neema na sio stahili yetu. Hakuna mtu anaweza kutamba kwamba mimi nafaa sana, mimi niko safi sana, ndio maana nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Mungu amekuita tu kwa neema, na akishakuita pia anakutengeneza tu ili uweze kutimiza majukumu haya. Sio kwamba wewe ni bora kuliko washiriki wengine walioko ndani ya kanisa. Maana mtu mwingine akichaguliwa kuwa kiongozi anadhani kwamba yeye ni bora kuliko waumini wote walioko ndani ya kanisa. Umeitwa kwa neema. Haleluya! Mungu tu ni neema tu imekuangukia kwamba sasa na wewe uwe ni kiongozi ndani ya kanisa. Ni kwa sababu ya rehema za Mungu, na leo kwa rehema hiyo Mungu akaona vyema tutumike katika nafasi mbalimbali. Ndivyo maana Paulo anamshukuru Mungu katika Timotheo 1 fungu la 12 na 14 anasema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Neema ya Bwana wetu izidi sana. Paulo anasema ni kwa neema tu Bwana aliniona akaniita. Paulo alikuwa mbali, mtu ambaye alionekana hafai katika jamii ya Wakristo kwa sababu mambo alikuwa anayafanya yalikuwa yafai, lakini Bwana akatazama, neema ikamwangukia. Ingelikuwa ni leo kwa kweli, ukitazama kwa macho, Paulo asingefaa kuwa kiongozi, muuaji, anakuwaje kiongozi? Kumbe Mungu alimtazama, Na neema yake ikatenda kazi ndani yake. Mungu akaona huyu bado tunaweza kuwa kifaa kinachofaa kunitumikia. Kwa hiyo tunaitwa kwa neema, na wito huu ambao Bwana ametuita kwa kutumika ni wito ambao ni wa masharti. Ni lazima tukubali kubeba utume ambao umeletwa juu yetu. Unapoitwa, unaitwa ili uweze kutimiza makusudi ambayo kwayo Bwana amekuita kutekeleza. Kwa hiyo utagundua kwamba utahitaji kufanya kazi kwa bidii sana katika nafasi uliyopewa. Kila mmoja katika nafasi aliyopewa, usifanye uzembe, fanya kwa bidii. Mungu anakusudia kwamba ufanye kwa bidii. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, huiondoa lisilozaa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili izidi kuzaa sana. Yohana 15 fungu la 2 anasema tawi ambalo haliwezi kuzaa ataliondoa. Mungu anakusudia makubwa kutoka kwetu sisi tuliochaguliwa kama viongozi, tulioitwa na Mungu kuwa kama viongozi. Mungu anakusudia ya kwamba tutende kazi kwa nguvu na kwa bidii sana kutimiza yale ambayo Bwana ametuita kuweza kuyatekeleza. Sasa kabla sijasonga mbele, nimeona kama ilidondoka tu kengele au ilipigwa. Eh? Sio kama ilidondoka tu mahali. Mimi nilidhani nimesahau tu hapo, nasikia hii kengele ikadondoka kata, kumbe ndio mambo yalikuwa yanaenda. Kwa maana hiyo bado tuna dakika 2, si ndio? Moja ya kumaliza kipindi, tusimame tuombe, tutaendelea kesho. Tusimame tuombe, tutaendelea kesho. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa milele, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo imekupendeza kutuongoza tena katika kipindi hiki cha uongozi katika jioni ya leo. Mambo tuliyojifunza hapa ni mambo ya msingi na ya muhimu sana kwa ajili ya kuwezesha kanisa lako kuweza kusonga mbele katika utume wake. Tunaomba utusaidie sisi ambao tumetuita kuwa viongozi, yawezekana tumepungua katika kutenda. Tunaomba utusamehe katika kambi hii, lakini utuongoze sasa kwenda kuanza kwa nguvu kutekeleza kile ambacho ulikusudia tukitekeleze katika wito huu ambao umetuita kuutenda. Endelea kuwa pamoja nasi na hata kipindi cha ibada kilichoko mbele yetu, tunakabidhi mikononi mwako ya kwamba ukatuongoze katika hicho pia. Roho wako Mtakatifu akatawale katikati ya kutaniko hili. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.